Tunaendelea na Jambo Tanzania baada ya kupata taarifa ya habari na Grace Kingalame, na mgeni hapa studio katika awamu hii ya kwanza ni kutoka Marie Stopes. Huyu ni Dr. Mwemezi Ngemela, ni mkurugenzi wa mifumo ya afya kutoka Marie Stopes. Tunazungumzia mtazamaji, idadi ya watu na maendeleo, kuna uwiano gani hapa? Basi atazungumzia mengi kuhusiana na masuala hayo hasa ya afya ya uzazi. Dokta, karibu.
Asante sana.
Kuna uhusiano gani sasa kati ya idadi ya watu na maendeleo?
Asante. Cha kwanza ambacho ni labda kwa awali niseme kabisa kwamba katika nchi yetu ya Tanzania kwa sensa iliyofanyika mwaka 2012 tulikuwa tuna watu takriban milioni 45, na inawezekana sasa hivi tumeshafika kwenye milioni 50 kwa sababu kuna watu wanakufa, kuna watu wanazaliwa. Kwa hiyo ukichukulia ile average na kiwastani nakuta kwamba tuko kwenye milioni 50. Na kati ya watu milioni 50 au 45 ya mwaka 2012 takriban asilimia 50 zaidi ya nusu ni vijana ambao wako chini ya miaka 20. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kundi kubwa la watu ambao wanaongezeka katika nchi yetu. Na unapoongelea swala la idadi ya watu hauwezi ukalitenganisha na mahitaji ya kijamii pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Labda kabla ya kuendelea kueleza kwamba uhusiano kati ya idadi ya watu ni pamoja na uchumi, ni vizuri kuiangalia katika mfumo wa huduma za jamii. Kwanza kwamba unapokuwa na idadi ya watu ni lazima kuwe na uwezo wa kuweza kuwahudumia, waweze kupata na afya bora, kupata huduma za afya, lakini pia waweze kuwa wanapata shule kwa watoto. Maanake unapopata watoto ni vizuri waweze kupata elimu bora. Lakini cha tatu, wawe na maji salama ya kunywa na kwa ajili ya matumizi mengine. Na nne, uwe kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania tunategemea kilimo, basi wawe na sehemu ya kulima au kwa ajili ya shughuli za kilimo. Na upande wa mijini au kwa sehemu nyingine wawe na makazi bora, kwa sababu makazi bora ni mojawapo ya hitaji muhimu kwa kila binadamu. Kwa hiyo ukiangalia kwanza upande wa kijamii utaona kwamba lazima kuwe kuna uwezo wa kutimiza haya ambayo nimeyataja. Lakini kwa upande wa kiuchumi au maendeleo ni lazima kuwe na uwiano, kwa sababu hauwezi ukawa unapata watoto tu afu unashindwa kuwahudumia. Tukianza katika ngazi ya familia utaona kwamba mimi kama na watoto wawili au watatu niwe na uwezo wa kuwahudumia. Nikiwa na watoto 10 niwe na uwezo wa kuwahudumia. Nikiwa na watoto 7 niweze kuwahudumia. Swala maana kuna baadhi ya watu wanakuwa na mila potofu kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake. Lakini sasa hivi tunakoelekea ni tofauti, kwamba unajipanga katika maisha yako kwamba mimi na mwenzi wangu utapata watoto labda watatu au watano, kutegemea na hali yetu ya kiuchumi, kutegemea na rasilimali tulizonazo. Kwa hiyo hauwezi ukaleta watoto 10 ukiwa unategemea kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake. Hapana, ni lazima uwe umewapangilia vizuri.
Na dokta, ifikie wakati kama nchi nyingine za mataifa ya nje kwamba basi ifikie mahali Tanzania nayo iseme kwamba sasa kila familia tunataka watoto wawili au mmoja.
Hapana, nadhani huko hapana. Nadhani hatujafikia huko kwamba kama China ambao wanasema sijui mtoto mmoja au sehemu nyingine wakaambia labda usizae zaidi ya watoto wawili. Hapana. Nachoongelea hapa ni kwamba uwe na uwezo kama wewe nani, kama ngazi ya familia upate watoto ambao utaweza kuwahudumia, yani kuweza kuwatimizia mahitaji yao. Lakini kingine kikubwa ambacho naona kwamba ukisema kwamba labda tuwe tuna tuzidi watoto wawili watatu, nadhani huko hatujaa na hiyo sera hiyo kwa upande wa Tanzania. Nadhani sera ambayo inasema ni kwamba tuwe tuna uwezo wa kuhudumia wale watoto, kuwatimizia mahitaji yao katika ngazi ya familia na katika ngazi ya taifa. Serikali pamoja na wadau wake wawe na uwezo wa kutenga bajeti kwa ajili ya huduma za jamii, wawe na uwezo wa kutenga bajeti kwa ajili ya kuwapeleka watoto shuleni, wawe na uwezo wa kutenga bajeti kwa ajili ya maji safi pamoja na ardhi na mambo mengine ambayo ni muhimu sana yanaambatana na idadi ya watu.
Marie Stopes mnafanya nini katika haya?
Marie Stopes ni shirika ambalo lipo hapo kwanza karibu takriban zaidi ya miaka 25, ilianzishwa mwaka 1989 na limekuwa likishirikiana na serikali katika kusambaza huduma za uzazi wa mpango maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini. Na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na ofisi za halmashauri Pamoja na vituo vya afya vilivyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunahudumia maeneo takriban katika kila mkoa huu tuna team, tunasema teams katika msingi kwamba tuna watoa huduma ambao wanashirikiana na wale wa serikali ili kufikisha huduma za uzazi wa mpango.
Na katika pale Marie Stopes tuna kitengo cha masuala mazima ya uzazi, afya ya mama na mtoto. Huduma zenu mnazitoaje kuhakikisha kwamba basi haya ambayo mnayazungumza kwamba basi familia iwe na uwezo wa kutunza watoto ambao wanatakiwa kuwapata? Elimu mnayoitoa inafikia kiasi gani Tanzania?
Asante. Kwa upande wa Marie Stopes, labda niseme kitu kimoja kwamba sisi kama shirika tunatoa huduma kwa upande wa hospitali na dispensaries ambayo tunazo hapa Dar es Salaam na maeneo mengine Mwanza, Mbeya, Iringa, Zanzibar, Arusha pamoja na maeneo mengine. Lakini pia zaidi ya kutoa huduma hiyo kwa kutumia vituo vyetu, tunatoa huduma za mkoba, yaani kwa kitaalamu tunasema outreach services. Na katika kutoa huduma za mkoba huwa tunashirikiana na serikali, ofisi ya mganga mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, ambapo ndio wanabainisha vituo ambavyo sisi tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo sisi huwa tunashirikiana, wenyewe wanatoa wataalamu na sisi tunatoa wataalamu. Tunakuwa na timu ambayo inatumia gari inazunguka maeneo mbalimbali, hata maeneo ya vijijini kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Wakati wa utoaji wa huduma huwa inaambatana pamoja na elimu. Kuna elimu ambayo inatolewa wakati wa uhamasishaji, kwa sababu ili kuweza kupata watu wengi kwa ajili ya kupata hizo huduma, tunashirikiana na wahamasishaji katika ngazi ya jamii au wanatoa elimu umuhimu wa kwenda kupata hizo huduma za uzazi wa mpango. Tunakuwa tunashirikiana na viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, ili kuambia kwamba kuna umuhimu kwa wale wanaohitaji kuja kupata elimu hiyo. Lakini katika ngazi ya taifa huwa tuna kitengo maalum cha utoaji habari, na zaidi ya hapo sisi Marie Stopes tuko katika ushirikiano wa mashirika mengine ambayo tunaunda umoja unaitwa Tanzania Coalition for Demographic Dividend, yaani umoja wa taasisi ambazo zinahamasisha ongezeko la watu, kwa kifupi tunaita TCDD. Mashirika mengine, kuna shirika kama Umati, kuna Pathfinder, kuna Gender Health, kuna Advanced Family Planning, kuna HDT, kuna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna shirika linaloitwa DSW na mashirika mengine. Kwa hiyo mashirika haya tumeungana pamoja katika kuhamasisha, na katika kuhamasisha tunahamasisha makundi mbalimbali. Tumeshahamasisha waandishi wa habari, tumeshahamasisha wabunge na tumeshahamasisha serikali katika viongozi mbalimbali, Wizara ya Afya na watu wengine.
Kuweza kutoa sauti katika hayo ambayo mnayazungumza.
Yes.
Mradi gani ambao mnauendesha hivi sasa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Tutaruhusu michezo na burudani, ndio.
Ndio huo wa idadi ya watu. Idadi ya watu katika msingi inaitwa demographic dividend, kwamba namna gani unaweza ukatumia idadi ya watu waliopo katika kuleta maendeleo ya jamii. Maana tunajifunza hata katika nchi nyingine ambazo zimefanikiwa sana, labda baadaye tutakuja kuiongelea zaidi. Lakini kikubwa ni kuhamasisha ili serikali iweze kutambua kwamba namna gani unaweza kuwianisha maendeleo ya watu pamoja na idadi ya watu. Unaweza kulinganisha maendeleo ya kijamii pamoja na idadi ya watu.
Naam,